Tunaweza tukasema ni jambo zuri kwa Bi Kamala Harris kupata mgombea mwenza, kwa sababu kikatiba huwezi kuwa rais pasipokuwa na mgombea mwenza. Ni lazima muwe watu wawili ambao mtasaidiana katika kuiongoza serikali. Lakini kikubwa zaidi tunataka kuangazia ni namna ambavyo hii partnership yao itaenda kuwa na tunasema itaenda kukamata hisia za raia wengi wa taifa la Marekani. Na je, tunataka kuangazia hii partnership yao ambayo Kamala Harris amesema yeye na Tim Walz watakuwa ni waambata katika uchaguzi huu. Kipi ambacho kitaenda kujiri kulingana na vipaumbele vyao ambavyo wameviweka kwenda katika wananchi wa Marekani kuhusu swala zima la kuunda serikali. Lakini kikubwa zaidi tunakuja kuangalia huu mtafaruku ambao bado unaendelea chini kwa chini katika chama ambacho kimempitisha au kimemuidhinisha ndugu Kamala Harris kugombea katika urais ujao. Lakini mapokezi ni mazuri kwa sababu bwana Tim Walz tunajua amefanya mambo makubwa akiwa gavana, akiwa mmoja kati ya watu katika serikali. Tunaona ushawishi wake kwa raia wa taifa la Marekani, hususan wale wanaokaa maeneo ya mashinani, tunaweza tukasema hivyo, yani maeneo ya mashambani. Lakini kubwa zaidi tumepokea vizuri, hasa tunataka kuona je, hii partnership yao itaweza kuzaa matunda ya kumgaragaza ndugu Donald Trump katika uchaguzi ujao mapema mwaka huu.
Asante sana. Pasina shaka tuanze hapo kuangazia ni kwa kiasi gani sasa ushirikiano wao hawa wawili wanaotarajiwa kugombea kiti cha urais mwaka huu kupitia chama cha Democratic. Ushirikiano wao utakwenda kuwa na ufanisi kiasi gani kama mnavyotazama?
Kubwa zaidi tunataka kuona positivity katika swala zima la maamuzi na kutambua kero ambazo zinatokea katika taifa la Marekani. Lakini kubwa zaidi tunataka kuona ule ushirikiano wa taifa la Marekani na mataifa mengine ambayo ni washirika wa karibu au yale ambayo yalipoteza ushirikiano na taifa la Marekani. Kama tunaona juzi ambavyo tuliona Rais Joe Biden alipokea wale wafungwa wa taifa la Marekani wakitokea katika jela za Urusi, lakini pia taifa la Urusi likapokea vile vile wafungwa wake kutoka katika taifa la Marekani. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaonesha vilifungua njia angalau kwa uchache kwa haya mataifa huenda yakaja kushirikiana katika siku za usoni kama wamefikia hali ya kuweza kubadilishana wafungwa. Sasa karata kubwa inabaki kwa hawa viongozi wawili ambao wanang'ang'ania kuchukua madaraka katika uchaguzi ujao kati ya Donald Trump na Kamala Harris. Lakini kwa Kamala Harris tumeona ameshamtambulisha mwambata wake. Kubwa zaidi tunataka kuona je, ambacho wanakijadili kama moja ya ajenda yao kuu kitaenda kutimia wakiwa wao ndio washika kibendera wa chama ambacho wanakiwakilisha katika uchaguzi, ili hali wanaenda kupambana na kiongozi au kupambana na mgombea ambaye ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa kwa siku za hivi karibuni, licha ya kuwa na umri mkubwa wa miaka 70 na lakini bado anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika uchaguzi huu, akijinasibu kuwa kwa kuwa amechukua nafasi hii ndugu Kamala Harris, nafasi ya Joe Biden, yeye anasema kuwa itakuwa ni mapema sana kuibuka na ushindi.
Wengi wamesema kama ulivyosema kwamba huenda Kamala Harris kumchagua Walz ni kutokana na ushawishi wake mkubwa katika maeneo mbalimbali aliyowahi kuyaongoza, lakini pia ushawishi wake maeneo ya vijijini na kadhalika ambayo yameonekana Donald Trump alikuwa anayatawala kwa kiasi kikubwa. Je, sasa hii italeta ushindani gani hasa kwa Trump ambaye pia naye anaonekana ana nguvu, lakini kuingia kwa Tom inaonekana sasa kama anapata wasiwasi fulani?
Kuingia kwa Tom ni kama kumeenda kumuongezea nguvu Kamala Harris, hususa katika maeneo ambayo Donald Trump alikuwa anaonekana na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo hapa mafahari wawili wanaenda kupapatuana katika zizi moja. Huku atakuwa ni Donald Trump, lakini huku atakuwa ni Tim Walz ambaye atatumika kama kihakikisho cha ushindi kwa ndugu Kamala Harris, kwa sababu tunaona maeneo ambayo Donald Trump anashikilia hatamu ya kuwa mtu mwenye ufuasi wengi, lakini ndio maeneo ambayo ndugu Tim Walz na yeye pia anajipapatua kwa undani zaidi kuwa miongoni mwa watu wenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo tunaona kuwa ni mzani ambao utakuwa ukienda ni vuta ni kuvute, kwamba huyu akiibuka hivi na huyu ataibuka hivi, lakini Tim Walz anachukuliwa kama karata ya ushindi ya Bi Kamala Harris katika uchaguzi unaokuwa. Kwa ukubwa zaidi ambacho kinatakiwa kifanyike kwa upande wa ndugu Donald Trump ni kuhakikisha kuwa anatumia nguvu ya ziada kuweza kumwadabisha ndugu Tim Walz, kwa sababu Kamala Harris ukiangalia katika hali ya kawaida ni mgombea ambaye kwa namna fulani hawezi akawa na jambo kubwa la kumsumbua ndugu Donald Trump kulingana na chachu ya kisiasa, ubobezi. Donald Trump ameshashika hatamu ya kuwa rais wa Marekani. Ndugu Kamala Harris ameshika hatamu ya kuwa makamu wa rais, lakini ukija kupima mizania, mmoja ndio alishika nafasi ya juu zaidi ya kuliongoza taifa la Marekani. Lakini kuingia kwa Tim Walz kunamwekea hakikisho fulani Kamala Harris ya kuwa yapo maeneo ambayo ataweza akampiga kete Donald Trump. Lakini uchaguzi ni kitu ambacho si cha kukitabiri sana.
Asante sana. Pasina shaka kumekuwa na minong'ono pia ndani ya chama cha huyu Bi Kamala Harris pasina shaka. Hii pia inaweza ikarudisha nyuma kiasi gani mbio zake za kuwania urais?
Chokochoko hazikosekani katika vyama vyote vya kisiasa ulimwenguni. Unajua, hata tukikiangalia kile chama kikongwe zaidi pale nchini China cha Komunisti, chama kinachoongoza kuwa na wafuasi wengi, na chenyewe kimekuwa na chokochoko kikisema kuwa kwa nini Rais Xi Jinping amekuwa akikaa madarakani muda mwingi. Lakini tofauti ya chama hicho na vyama vingine ni kwamba kuna vyama vingine ndani ya chama kikongwe. Sasa ndani ya chama cha Kamala Harris kumekuwa na chokochoko ambazo zinaendelea, hususan zikitokea kwa rais wa sasa ambaye anamaliza muda wake, ndugu Joe Biden. Anasema kuwa rais aliyemaliza muda wake ambaye yeye alihudumu kama makamu wa rais, ndugu Barack Hussein Obama, ni kama amemsaliti hivi. Kwa sababu gani amemsaliti? Kwa sababu hakuonesha nia yoyote wakati anashutumiwa na ndugu Donald Trump au wakati anakosa hoja za kujitetea. Ndugu Barack Hussein Obama alikaa kimya, na hata kipindi anajiuzuru Barack Obama hakusema neno, lakini amekuja kuona Barack Obama anamsapoti sana Kamala Harris. Kwa hiyo inaonekana ni kuwa hata Barack Obama hakuwa na imani na ndugu Joe Biden kipindi hichi ambacho alikuwa anataka kuwania muhula wake wa pili, kwa sababu ya vile ambavyo Joe Biden alikuwa akijipambanua character, tunasema personal character, namna alivyokuwa akionekana kuwa kuna namna anaweza akashindwa kuja kuongoza serikali, hali yake ya kiafya, umri wake wa uzeeni ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasemekana vikaondosha utashi wa kuwa kiongozi ambaye anaweza akafanya maamuzi katika hali ya usahihi. Kwa hiyo hilo jambo ambalo limetokea limemfanya Joe Biden aseme hadharani kuwa ana mashaka, huenda anahisi amesalitiwa na aliyekuwa bosi wake kipindi yeye akiwa ni makamu wa rais ndugu Barack Hussein Obama.
Donald Trump amefurahi na kusema kwamba atakuwa tayari kuhudhuria kwenye mdahalo ambao unaandaliwa na shirika la habari la ABC pasina shaka mwezi Septemba tarehe ya 10. Anasema mimi niko tayari, tufanye hata mara nyingi zaidi kabla ya uchaguzi, itakuwa vyema sana. Hii inaonyesha kujiamini kwa namna gani kwamba atampiga vilivyo.
Ni kawaida kwa chaguzi za Marekani kuwepo na mijadala ya namna hii kwa viongozi wakubwa ambao wanawania nafasi za juu kabisa za kuongoza serikali. Lakini kwa Donald Trump imezoeleka kumuona ni mtu ambaye mwenye kujiamini kupitiliza, hususan anapokuwa mbele ya kamera au anapokuwa katika midahalo ya namna hii. Na wakati mwingine amekuwa na hoja ambazo kimsingi ni hoja za kumakinika sana, ni hoja ambazo ukizichanganua katika hali ya upana zaidi ni hoja zenye mashiko. Ndicho ambacho kilimfanya hata akawa anamuini Joe Biden katika baadhi ya midahalo ambao walikuwa wakifanya, kwa sababu kama ulikuwa ukiweza kupata nafasi ya kufuatilia, unakuta Joe Biden kuna nyakati alikuwa anashindwa hata kujitetea hoja yake kulingana na hoja ambazo zilikuwa zikitolewa na Donald Trump. Sasa katika nyakati hizi
tutarajie mdahalo namna gani sasa huu unaokuja?
Utakuwa ni mdahalo mzuri kusema ukweli, kwa sababu pia utakuwa ni mdahalo ambao unamkuta Kamala Harris akiwa huenda ameongezewa madini mengine na Tim Walz baada ya kumchagua kuwa mwambata wake. Kwa hiyo tutarajia utakuwa ni mdahalo mzuri na kila pande itakuwa imejizatiti kutoa hoja ambazo zitakuwa na mashiko kwa raia wa Marekani kuweza kupata nafasi ya kuwachagua kuwa viongozi wa serikali.